Mwanzo 28, Mwanzo 28, tutaanza kusoma mstari wa 10, tutafika 16. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahali pale tulisoma wakati ule mwingine, lakini yale maneno nilizungumza, Mungu tena amenipa ujumbe mwingine. Kama mlango ni mmoja, lakini mistari ndio tofauti.
Amen.
Lakini ni kwa sababu Mungu alitaka, kuna kitu ambacho Mungu anataka maybe tuweze kujifunza ama tuweze kupata kutoka mahali pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante brother.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu ni cha Mwanzo 28, Mwanzo 28 10 hadi 16. Mwanzo 28 10 hadi 15.
15.
Sawa. Biblia inasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. 12. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na nchi yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. 13. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. 14. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. 15. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Bwana abariki andiko. Amen. Amen. Acha tuamini na tuombe. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako. Tazama Mungu wetu Baba, ulisema mwanadamu hataishi kwa mkate ila kwa neno litokalo kwako. Na Baba, kama mvua ishukayo chini, Baba, neno hili Baba linapotushukia siku ya leo, likafanya Baba nafasi ndani ya mioyo yetu, likatubadilishe, likatujenge na likatuwezeshe kwenda mbele. Asante Jehova kwa maana utatenda. Tunakataa roho mchafu asiyependa neno, roho ya confusion, roho ya usingizi, katika jina la Yesu Kristo likapate Baba kushindwa. Baba, neno hili likapate mchanga mzuri na likazae matunda, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tukuamini. Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali ambapo tumesoma neno lile ambalo tumelisikia, tunamuona huyu kijana ambaye anaitwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo mkutano wa vijana, mbona nizungumzie tena kuhusu mambo ya kijana.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tena jambo langu kuu nataka nizungumzie moving with God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo langu kuu, moving with God.
With God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kutembea ama ni kufanya namna gani?
Kutembea na Mungu.
Kutembea na Mungu ama kusonga na Mungu.
Ama kusonga na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Amen.
Kusonga na Mungu.
Na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yakobo huyu kijana kwao ametoka kwao, sio kwamba ametoka kwao kama amefurahi, sio kwamba ametoka kwao kama ako sawasawa, lakini ni kwamba wamekosana na ndugu yake. Baada ya yeye baba yake kumbariki, Ndugu yake akakuja akaona kwamba huyu amechukua urithi wangu. Kwa nini amechukua urithi wangu?
Mm. Yes.
Kwa nini amemdanganya baba?
Mm.
Yeye amechukua haki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Amen.
Huyu Esau amesahau ya kwamba wakiwa wadogo yeye mwenyewe aliuza urithi wake kwa sababu ya chakula.
Mm.
Ambia ndugu yake, mimi nitakupa urithi wangu wa kijana mkubwa.
Ndio. Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi yeye aliuza kwa sababu ya njaa.
Mm.
Wakati huu sasa na mambo inapotokea, yeye anaona kwamba huyu amemtenda mabaya.
Mm.
Basi wakaanza kumenyana ndugu yake. Mama anaambia yeye toke katika ile nchi aende.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi mahali ambapo tumesoma ya kwamba tunasikia kwamba huyu Yakobo anatoka Beersheba, anaambiwa ya kwamba anafika katika mji ambao unaitwa Harani.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Pale anapofika mahali pale, anafika pale kama amechoka.
Yes.
Anafika mahali pale sasa jua lilikuwa sasa imeanza kuingia usiku.
Mm.
Sasa yeye amechoka, yeye ajui atafanya nini, yeye ajui kile ambacho atakachofanya.
Mm.
Lakini kwa sababu ya uchovu, kwa sababu yeye anaona kwamba sasa mahali ambapo amefika, yeye akaona kwamba, akaangalia mahali, akaona ya kwamba, akaona jiwe.
Yes. Mm.
Yeye akachukua lile jiwe akaliweka mahali, akalisimamisha.
Mm. Yes. Mm.
Yeye akasema ya kwamba mimi ninataka kulala.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akachukua kichwa chake akaweka katika lile jiwe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoweka katika lile jiwe, Biblia inasema ya kwamba kiwa katika hali hiyo, usingizi ilikuja.
Mm. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usingizi ilikuja.
Yes.
Yale shida ambayo iliyokuwa ndani yake akasahau.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Ile matatizo ambayo alikuwa nayo yeye akasahau.
Mm. Yes.
Lakini katika ile usingizi, Biblia inasema ya kwamba yeye aliota.
Mm. Kaota.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Yeye anaota ndoto.
Mm.
Napoota ndoto, ndoto hii inakuwa ya maajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndoto hii inakuwa kitofauti.
Mm.
Ndoto hii inakuja na mambo tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kama vijana, Bwana Yesu asifiwe, tunasonga na Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya maisha yetu tunasonga na Kristo. Leo ambao tuko hapa wote sisi ni vijana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusiangalie umri, tusiangalie tuko wapi, lakini tuko vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasonga na Kristo. Ndani ya maisha yako unasonga na Kristo. Wengine wetu tumeingia katika hali ngumu. Wengine wetu katika pilo ambayo tunalalia. Usiku ukiangalia uko na pilo, wengine wako na pilo zingine, wako na pilo hata anapoweka kichwa, kichwa kinapotelea ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini katika haya yote hakuna kitu ambacho kinachoonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huyu kijana ako msituni, yeye ameokota jiwe, yeye ameweka jiwe, kichwa chake katika jiwe.
Mm. Mm-hmm.
Amelala, amelala usingizi.
Yes.
Amelala usingizi na anaona ndoto.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaota ndoto.
Mm.
Hata ile usiku hakujua ati ako kwa katika kichaka.
Mm-mm.
Yeye anaota tu ndoto.
Yes.
Yeye anaona vitu tofauti.
Mm.
Yeye anaona vitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana wa siku hizi tumeingia katika hali mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani tuko na nini? Vijana tuko na nini? Simu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Simu imekuwa pilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani mtu ako katika simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wameenda kulala, yeye bado ako pale kwa kiti. Mwingine atalala simu tu yeye ikiwa on, ameangalia ameangalia mpaka usingizi imekuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye anaendelea tu kuangatazama ile simu.
Hey.
Yeye anaendelea tu kutazama vitu vyake. Mwingine anaendelea tu kusema ya kwamba Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Wengine wana like. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale kwa simu kuna mahali ambapo unafika tu mahali unatapu tu.
Una tap tap. Una tap tap.
Unatapu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatapu tu, tunatapu.
Tap tap.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea tu kutapu.
Mm.
Wengine una like, wengine haulike.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine unapiga picha, unatuma pale pale kwa mtandao. Mwingine anakuambia hii nguo umevaa ni nzuri, hii nguo ambayo uko nayo nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pale tu kwa mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea tu hivyo.
Oh.
Hiyo ndio maisha ya kisasa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wako katika, wengine wanasema nini? Ni tiki,
Mm. Tik tik
ni tiki na top.
tik tik na talk. Tik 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 tok.
Oh, yani una tiki alafu tena inaongea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Inaongea.
Sasa ukiwa mahali pale wewe unaendelea tu. Wewe unaendelea tu katika tiki yako.
Una tik ukitoka.
Wewe unaendelea tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine wetu, wengine inatakana hata jamii, hata huko mwingine ameenda tena pale hata kwa kitanda.
Mm. Eh.
Yeye ako nayo lakini tu amechukua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwenzake hata analala, yeye bado ako tu pale anaendelea tu kulike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inafika saa 8 ya usiku, mtu ako tu kwa hiyo simu. Huyu mtu atalala saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Taota saa ngapi?
Huyu mtu ataota ndoto saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu atajua. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu yani wao unashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inapofika asubuhi, wewe unataka mtu akupelekee maji kwa bafu. Kweli huyu ataamka, yule ambaye alikuwa amelala, ataamka kweli akupelekee maji kwa bafu?
Uh-uh.
Hakika kweli? Una hakika ataamka?
Mm-mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio maisha ya kisasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wache tuombe Mungu. Wache tuombe Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu akatuweze kutuinua.
Yes.
Mungu ataweze kutuokoa.
Mm.
Aokoe kizazi hiki.
Amen.
Atuokoe, atusaidie, atumulikie.
Mm. Amen.
Yeye ndiye kimbilio, yeye ndiye mlinzi wetu.
Hallelujah. Mm.
Hiyo vita vitatusaidia, lakini tukiwa na ndani ya Yesu, tukiwa ndani ya Yesu Kristo, yeye anasema ya kwamba yeye atatuletea mambo mazuri.
Hallelujah. Mm. Yes. Mm. Amen. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atatuletea mambo ya juu, mambo ya kule juu mbinguni.
Mm. Yes.
Huyo kijana akiwa mahali pale, akiwa kichwa chake ameiweka katika zile jiwe, yeye anaona ngazi imeshuka, ile ngazi imeshika chini, imeenda mpaka juu mbinguni, imeenda imeshika mbinguni.
Yes. Mm. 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 Ngazi. Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Katikati pale anaona mwana wa Mungu, anaona vitu vya Mungu, anaona Mungu amekaa pale katika kile kiti, anatazama, anamwangalia, anamzungumzia, anamwambia kwamba mimi niko na wewe, mimi nitakusaidia, mimi nitakuinua, mimi nitakuokoa, mimi nitakubariki, mimi nitakutakasa.
Yes. Ah. Ah. Mm. Yeah. Mm. Yes. Mm. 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 Yeah. Ah. Amen. Amen.
Wale ambao watakuchimbia mashimo, ndugu yako, hata kama anataka kukuua ndugu yako, hata kama amekunyang'anya shamba ndugu yako, kama amekunyima vitu, mimi ninaenda kukubariki mahali ambapo uko, mimi naenda kubariki mahali hapa ambapo uko, mimi naenda kukubariki, mimi naenda kukuinua, na nchi hii itakuwa nchi yako.
Amen. Mm. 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 Yes. Mm. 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 Ah. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Ah. Yeah. Hallelujah. Mm. Ah.
Mahali hapa patakuwa ni pako, nyumba yako utajenga mahali hapa.
Mm. Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen. Wow.
Kijana ambaye anatembea na Mungu, kijana yule ambaye anasonga na Mungu, yeye alipotoka mguu kwao, yeye hakujua kwamba mimi niko na Mungu, lakini alikuwa na ndani ya moyo mwake anajua kwamba Mungu atamuokoa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Ah. Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu yake akiwa kule kwao, yeye anangoja kwamba akakamutu katakuja kuniomba shamba, katakuja tena, katarudi na umasikini wake, katarudi na kwamba kaweze kuniomba vitu hivi, vitu vyote mimi ni vyangu, mimi nimechukua, hivi ni vyangu.
Mm. Mm. Katarudi. Mm. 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 Kumbe. Mm. Ah. Yes.
Watu watakusema maneno, watu wataharibu jina lako, watu watakusema kila aina, watu watakuzungumzia, lakini ukiwa na Yesu, Yesu anasema kwamba yeye atakuokoa, yeye atakuinua, yeye atakubariki, yeye atakuzingira, kwa sababu yeye ndiye Mwokozi.
Mm. Yeah. Mm. Oh. Ah. Yes. Mm. Amen. Amina. Amina. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana, wacha Mungu atusaidie.
Amen.
Vijana, wacha Mungu atuinue.
Amen.
Tunapotembea na Mungu, hata kama uko na shida mbalimbali, hata kama uko na shida aina gani, Yesu anasema ya kwamba yeye atakumulika, yeye atakuongoza, yeye atakuwa mulika yako, yeye atakutawala.
Mm. Yes. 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 Amen. Amen. Mm. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata magonjwa yanapokuja, Mungu yuko pamoja na wewe.
Mm. Mungu yupo.
Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, Mungu atakuokoa, Mungu atakulinda.
Hallelujah. Amen. Oh. Amen.
Wale ambao wanangoja waone ukianguka, waone ukirudi kwao, ukienda kuomba, ukienda kulia kwao,
Mm. Mm. Hallelujah. Mm. Hallelujah. Mm.
neno linasema kwamba hakika yeye hatakuacha, Mungu hatakuacha.
Yes. Mm. Mm-mm. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo alimuona Mungu, akamuona Mungu, akasema ya kwamba hakika wewe kabisa, wewe ndiye Mungu wangu, wewe ndiye Mungu wangu.
Mm. Hallelujah. Kweli. Mhm. Mm. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu anamzungumzia vile vitu ambavyo hata hakuwa anatarajia, vile vitu ambavyo alikuwa anaona sasa hana kitu, yeye alikuwa anajiona kwamba amekuwa masikini, lakini Mungu anamzungumzia.
Mm. Kweli. Mm. Amen.
Mungu anamwambia kwamba hii nchi ni yako.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akubariki Yakobo akiwa uko kwao.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amekutoa mbali, amekuleta mahali hapa, mahali ambapo uko mwenzangu, mahali ambapo uko hapa katika kanisa hili.
Mm. Amen. Mm. Amen.
Baraka zako ziko katika kanisa hili.
Amen.
Baraka zako ziko mahali hapa.
Amen.
Baraka zako ziko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Mm.
Wengine wanapoona kwamba wanalegea, wanaanguka, wewe endelea kusimama imara, wewe endelea kumtukuza Mungu, wewe endelea kumuita Mungu.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Yeye anaendelea kukubariki, yeye atakufungulia milango, yeye atakutenda makuu, yeye atakubariki kwa sababu yeye ndiye kiongozi ndani ya maisha yako.
Amen. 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 Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo alipotambua haya, moyo wake hakutoka kwa Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule Beersheba kwao hata hakutamani tena arudi kule.
Mm.
Yeye alijua kwamba hata kama nchi hii, hata kama ni nchi ya ugeni, lakini Mungu amemwapia kwamba nchi hii itakuwa ni yake.
Yes. Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Neno lile tuliposoma asubuhi nilizungumza maneno yasema kwamba Mungu atakulinda na Mungu atakuongoza.
Yes. Mm. Amen. Amen.
Pale mwisho ilisema kwamba Mungu atakulinda utokapo na uingiapo, yeye atakuwa Mungu wako, yeye atakulinda, yeye atakuongoza, yeye atakumulikia.
Mm. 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 Ndio. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tunapokuwa katika kanisa hili, Mungu ako pamoja nasi.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwaka tunapoelekea kumaliza mwaka, tunajua kwamba hakika familia zetu tutaruka tukiwa wazima, tutaruka mwaka tukiwa wasalama.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale ambao wanaosafiri, wale ambao wako, Mungu aendelee kuwasafirisha vyema.
Mm.
Watakapofika kule tena, watakaporudi, tuendelee kwa pamoja, tuendelee kumshukuru Mungu pamoja.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio Yakobo alipokuwa mahali pale, alipoona mkono wa Mungu, alipoona uwepo wa Mungu, yeye alijua kwamba hakika nimesonga na Mungu.
Hallelujah. Mm. Hallelujah. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposonga na Mungu, Mungu atatuinua.
Amen.
Tunaposonga na Mungu, Mungu anakuwa pamoja nasi.
Amen.
Vile ambavyo hata tujaomba, Mungu mwenyewe anatuongezea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile ambavyo hatujajua, Mungu anatufunulia, tunavijua.
Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile ambavyo viko kwa siri ambavyo havionekani, Mungu anavilete vinaonekana, kwa sababu tuko ndani ya Yesu, kwa sababu tuko ndani ya Yesu.
Mm. Mm. Yes. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Yesu ataendelea kutubariki.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ambacho inapotakikana Mkristo mwema, wewe ni kusonga na Mungu.
Amen.
Wewe ni kusonga na Mungu, wewe ni kusonga na yeye, wewe songa na Kristo, wewe songa na Kristo.
Songa na Mungu. Songa na Mungu. Hallelujah. Ah.
Yeye atakulinda, yeye atakutawala, yeye atakufunika, yeye atakuletea vitu ambavyo vile ambavyo shetani anataka kunyang'anya.
Amen. Amen. Hallelujah. Mm. Mm. Yes.
Shetani anataka kukunyang'anya vile vitu ambavyo Mungu ametenga, shetani anataka kukunyang'anya, lakini neno linasema kwamba unaposimama pamoja naye, yeye atakubariki.
Mm. Amen. Mm. Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo anapoona ile ngazi, anaona malaika wa Mungu.
Mm.
Malaika wa Mungu anashuka, malaika wa Mungu anapanda, malaika wa Mungu anateremka, malaika wa Mungu tena anapanda.
Yes. Mm. Yo. Mm.
Nami nakuhimiza ya kwamba ndani ya mikutano ya vijana Kristo ameteremsha malaika wake, malaika wake wanashuka, malaika wake wanapanda, wanapeleka habari njema, wanasema ya kwamba hakika huyu ni wako, hakika huyu ni mtumishi wako, hakika huyu anakupenda, hakika huyu ni wako, yeye amekutumainia, yeye anakutumainia.
Yes. Mm. Amen. Mm. Hallelujah. Shuka. Amen. Mm. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Mm.
Mambo yake ndiyo haya, mambo yako ndiyo haya.
Mm. Hallelujah. Hallelujah.
Anapopanda anapeleka ripoti, anapoteremsha anateremsha baraka, anateremsha ushindi, anateremsha kibali, anateremsha baraka.
Mm. Amen. Mm. Yes. Yes. Amen. Amen.
Baraka zinakufunika, baraka zinakuongoza, unazidi kubarikiwa, unazidi kuinuliwa, unazidi kutakasika katika magonjwa.
Amen. Amen. Mm. Yes. Hallelujah.
Mungu anakutenga katika visirani, Mungu anakutoa ndani katika yale yote wanaokutazamia.
Mm. Amen. Mm. Amen. Yes.
Adui anapokuchimbia hata yale mashimo, yeye anaziba.
Mm. Mm. Yes. Yeah.
Yeye unatembea, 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 hata kama katika kuna shida, hata kama uko katika mawazo, hata kama uko katika hali gani, yeye anakuongoza, yeye anakupatia njia, anakupatia tumaini.
Amen. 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 Mm. Yes. Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah.
Ye yule Mungu ambaye Yakobo aliomba, yule Mungu ambaye alikuwa na Yakobo, huyo ndiye Mungu ambaye anatembea na Yakobo.
Mm. Hallelujah.
Mungu yule Mungu, Mungu ambaye aliye hai, Mungu ambaye anatembea, Mungu yule asinzii, mambo yake hayasinzii, wala hachelewi, wala hatachelewa.
Hallelujah. Mm. Mm. Hallelujah. Ah. Mm. Mm. Hallelujah.
Yeye ako tayari, yeye ako tayari.
Amen. Amen.
Simama imara, simama imara dada yangu, simama imara ndugu yangu, simama tu imara, utegemee Kristo.
Mm. Yes. Simama. Mm.
Yeye atakufunika, yeye atakuzingira, yeye atakuponya.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.